Labda wazazi wengi hatujajitayarisha na majukumu ya kuwalea watoto, wakati tunaona tu ghafla ghafla umejiona umeshakuwa mzazi, unaitwa baba,
Wengi nimesema ukweli kwamba wazazi wengi hujipata kwa ndoa bila kupanga. Labda tu umekuwa tu na rafiki yako tu hivyo, msichana mnahusiana hivyo, kisha baadaye bahati mbaya ama nzuri unaona kwamba ni mjamzito na anasema lazima tuishi, na hujajipanga wakati huo uweze kuishi na yeye. Kwa hivyo inakuwa ni tatizo, na ni vizuri tuweze kuwafunza wanetu wale ambao hata wako katika vyuo vikuu na taasisi mbalimbali waweze kujiandaa vizuri ili wanapoasi ukapera wawe tayari na wajue ni mambo yapi ambayo wanastahili kuyafanya katika maisha.
ambayo yanahitajika katika maisha. Naam.
Mimi ni mwalimu wa Kiswahili na niliona mmoja wetu wa ripota akasema maaskari. Hakuna kitu ati maaskari, mapolisi ni polisi, na pia ni tamasha ya muziki, si tamasha la muziki.
Mapolisi naam. Tamasha ya muziki. Si tamasha la muziki. Asante mzalendo mwalimu Tom Kim Baraza. Bado labda utapata dakika sekunde kadhaa tukimaliza, lakini naam, Gregory.
Okay. Kama tunajadilia kusaidia watoto wakati wamefunga, kuna mambo kadhaa ina happen kwa makanisa kama on Sunday kuna St Patrick's Catholic Church Thika, mwanasaikolojia wetu Dr. Susan akona tamasha huko kwa huu umri. Then kuna kama familia kaeni chini nyumbani muulizane jukumu za hii familia zitakuwa zinafanywa namna gani. Huyu mtoto lazima asome kukatakata sukuma wiki, atasomea wapi kama si nyumbani? Home science tulitoa shule. So lazima asome ndio hata akienda hapo mbele ataweza kujikimu yeye mwenyewe. Haya, hiyo ni kitu kingine. Talanta, masomo si ya kitabu peke yake. Mimi saa hii Swale Mdoe naweza kuchezea gitaa juu nilijifundisha. Talent. Another thing is internet. Tafadhali, tafadhali wazazi, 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 tukae na watoto wetu chini tuwaambie umuhimu wa kutumia hiyo internet vizuri. Because kama saa hii yale mambo tunapitia kwa counseling room ni issues ya hii mambo ya pornographic material. Mtu alianza kuyaona akiwa mdogo sana. Nani alimprovidea information? Ni mzazi. So I think na mentorship. Shika mtoto wako, mpelekee daktari, mwambie daktari, huyu ni mtoto wangu, nisaidie kulea. Wakati amefunga, wacha aende amuone daktari. Huyu mtoto wangu angetaka kuwa mwanahabari, Swale Mdoe, nishikie huyu mtoto. Enda na yeye kazini, wacha akuje aone hii kamera, aone. Let's expose our children.
Naam. Na swala kuhusu swala la internet nafikiri Dr. Mutua alikuwa amelizungumzia. Unasemaje kuhusu swala hilo la ulezi kwa jumla? Naam.
Kwangu mimi ni kwamba lazima tuwafunze watoto wetu wajue kwamba internet haikuundwa kwa mambo ya uovu ama chuki, na kwamba wanaweza itumia kujitafutia riziki, kupata pesa.
Riziki, naam.
Yule kijana aliyeunda M-Pesa alikuwa kijana mdogo tu, na kwamba mambo ya ubunifu, innovations, ndio wanaweza nufaika zaidi kwenye mitandao, wajifunze mambo yale, kukuza global understanding ya mambo. Kwa hivyo internet ni kitu mzuri sana, mitandao ni kitu muhimu. Kuwapatia zile gadgets sio makosa, lakini kuwe na mzazi ambaye anawaelekeza. Kwa hivyo sio tu kupewa internet waingie katika mitandao yoyote wanayotaka. Lazima mzazi ajue anaenda wapi, na kama ni mtoto wa umri mdogo na anapata, lazima aongozwe na hata ile password yake ijulikane, na we unaweza fanya ile history ya ile online site ambazo alivisit na umumonitor, muwe na conversation, ajue ubaya wa kuona hizo vitu mbaya. Hiyo ndio njia ya kwanza. Ya pili, uniruhusu swali nitoe tangazo kwamba sisi kama bodi ya Kenya Film Classification Board tumehimiza kwamba wale ambao tumepatia leseni za kutengeneza filamu, wale ambao wanaonyesha filamu kwenye cinema halls ama video dance kule kwenye mitaa, lazima wazingatie sheria. Yule ambaye atakiuka na aruhusu watoto kuingia kuona vipindi ambavyo haviko rated na bodi yetu, tutanyang'anya ile leseni. Tunaomba kwamba kuwe na ushirikiano na wahimiza regional managers wote wa KFCB mahali waliko washirikiane na polisi na taasisi zingine za usalama kuhakikisha kwamba watoto waharibiwi na sinema mbovu na vipindi ambazo wanaonyesha kule kwenye mitaa, na kuwe na ushirikiano baina ya wazazi Taasisi za makanisa na ama za kidini ni muhimu sana.
Ambazo wanakwenda kuangalia na ambazo haziwahusu. Naam. Naam. Ni muhimu na
Zile programs ambazo wako nazo, tuko tayari kusaidia wanasaikolojia, walimu kuhakikisha kwamba ziko mzuri, lakini lazima government irate na iregulate hizo ziwe zitumike tena, iwe njia ya kujipatia pesa na ziko regulated. Na ya mwisho niombe vyombo vya habari vile vile wakati wa likizo wawe na vipindi vizuri ambavyo vinahimiza ule utamaduni wetu, mila zetu, kule tulikotoka. Watoto wawe na vipindi vyao na washirikiana na wazazi. Tunaweza inua hata rating zenu wazazi wakati wa likizo, badala ya kuona tu kiholela, wajue, na tutawaunga mkono, tutasupport kama serikali na kama board kuhakikisha kwamba muna vipindi ambavyo vinafaa, na ile local content yetu pia msiwaonyeshe tu ile La Mujer, zile Spanish soap operas, waleteni machachari vipindi local content, ndio hata wakuzaji watengenezaji wetu wa filamu humu nchini wapate market, wawaletee, na mkiwa challenge waambie leteni vipindi vizuri vya watoto wakati wa likizo, wataleta.
tuonyeshe vipindi na vipindi ambavyo vimetengenezwa hapa hapa nchini waweze na kunufaika. Wanajua, nafikiri hilo wanajua. Asante sana Dr. Ezekiel Mutua, CEO wa KFCB, pamoja na mzalendo mwalimu Tomkim Baraza, pamoja na mwanasaikolojia Gregory Mwaura.
Tom Kim Baraza.
Unasema kwamba naam, mwalimu Gregory hapa anasema kwamba yeye anapatikana kutoka chuo kikuu cha Nazarene hapa Nairobi. Kwa hiyo wale wanaotaka ushauri wake wanaweza wakamtafuta kutoka chuoni huko. Namba zake za simu ukiwa umhitaji umtafute yeye mwenyewe kutoka chuo kikuu cha Nazarene, ataweza kukusaidia na ushauri nasaha.